Nature ya Watanzania wengi ambao especially ambao no exposure, elimu kidogo changamoto, hata kama elimu pia ipo, lakini ubinafsi, unajua Tanzania na ubinafsi, alafu rahisi, yani rahisi sana kudanganywa Watanzania na ujinga mwingi sana. Mimi nakwambia kweli, kwa kitu tumekiongea hapa UVCCM sio kwamba eti labda wao wana maisha mazuri bro, hakuna. Yani tena washangaa sisi tunataka na maisha mazuri kuliko hata wao, lakini wao si wameshikwa akili, wamepromisiwa kwa bwana labda utakuja kuwa labda mkuu wa wilaya, labda utakuwa nani, umeshasoma. Sasa ile imani inawabeba miaka na miaka, wanashangaa. Alafu sasa baadaye watu kama hao baadaye wanakuwa wana chuki sana, kwa sababu mwisho wa siku wanatumika, alafu wanadampiwa. Wanaofanikiwa ni wachache sana, lakini wanachochezewa ni wanachezewa mind game, wanapromisiwa kwamba oya, usijali, usijali, utapata nafasi, utapata nafasi. Sasa unajua wengi Watanzania wengi si unajua wavivu, anapewa vila kimoja hapo, anakuwa chawa kupitiliza, akiamini kuna siku atachaguliwa, na ile kwamba usikate tamaa bwana, kuna siku labda, kuna siku yako ipo, umeelewa? Mwisho wa siku wanatumika sana kuharibu nchi yetu, wanatumika, lakini sio kwamba eti labda UVCCM akienda hospitalini labda bili yake alipi. Hakuna, hakuna. Wana maisha kama ya kwetu tu. Yaani wao sana sana ni kipindi labda cha uchaguzi, hizo za uchaguzi, sijui mambo ya sensa hizo ndo waga anapewa pewa hizo. Ile kipindi cha kampeni ndo hela zao wanazipata hapo. Apart from that, maisha yao ni ya kawaida mno. Ni basi tu ni ubinafsi na ujinga. Yaani mimi nawaambiaga ukipiga hesabu hizo opportunity unazozipata na utu unaougawa, do you think bro, mimi kama ningekuwa napewa kitu kinabadilisha maisha yangu like maisha yangu na familia nzima of course, lakini unashangaa unapewa vitu ambavyo hata maisha yako havibadilishi, bali unazidi kuwa mtumwa, kwa sababu kama maisha yako yanabadilisha, kama vitu unavyopewa vinabadilisha maisha yako, I don't think kama ungeendelea kuwa mtumwa. Unaelewa? Kwa sababu sasa hivi issue ya maji, what do you think issue ya maji wao haiwagusi unavyodhani? Eti ndugu yangu Majest.
Ehe, asante sana umekuja kwenye hiyo ishu ya maji. Kwa kweli kuna kitu mimi nilikuwa nafikiria hapo. Asante, hii point tena nilikuwa nimesahau. Mjukuu, unajua hawa mamboga mboga wana akili sana kusema la ukweli, yani wana wale watu ambao wanajua yani kutumia yani sijui niseme nini, yani ile manipulation ya highest level, sijui sahihi, yani wanaweza kutumia propaganda au siasa ya namna moja au nyingine kusudi kuwatoa watu kwenye leri.
Exactly.
Hii ishu ya maji hii nadhani kuna kitu kimewekewa hapa kisiasa. Unajua siasa kama wanavyosema watu ni mchezo mchafu. Hii ishu ya maji imekuja nadhani kututoa sisi kwenye leri.
Ndio. Okay.
Hii ishu ya maji mimi according to mimi, yani hii ishu ya maji iliyoletwa nadhani imeletwa kwa kusudi maalum kututoa sisi tunaopigania haki kwenye leri, na ndio maana sasa hivi imetapakaa sana na wamefanikiwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukienda Facebook, ukienda Instagram, ukirudi hapa TikTok na platform nyingine, kila mtu sasa hivi anazungumzia maji.
Ndio. Lakini sasa
Malalamiko naona wanataka wafanye hivi kusudi warekebishe ili haraka sana. Umeona? Alafu wakishaweka sema okay, tumerekebisha maji sasa.
Umesikia?
Sasa mnataka nini? Si mnaona tunafanya vitu haraka haraka, kwa sababu hawa watu kila siku wanakuja na mambo mapya, especially me Nchimbi. Nchimbi is the smartest people in CCM. He can use unasema
Okay. Sasa umesikia? Okay, unachoongea kina make sense, lakini mi nadhani sasa hiyo jukumu ni la kwetu sisi wa Tanzania, hatutakiwi kuwa kama Big G. Ushansoma? Yani hizi propaganda, mi atakuwa mtu mjinga sana eti uletewe propaganda ya maji kama hivyo unavyosema, alafu eti kutoka kwenye reli, utakuwa ni mpumbavu. I can say that. You know why?
Mwekee wiki 2 afu musahau maisha ya miaka 5 ijayo.
Eti basi utakuwa ni yani hapo sasa ni shida. Unaona, narudi pale pale hizo propaganda, unaposema propaganda inawezekana wewe ukawa kwa, lakini sasa hapo itakuwa ni sisi wenye Tanzania wenyewe tutakuwa ni wajinga. Mfano na the same walivyosema kwamba Polepole tutamchukua na I mean si walisema si issue gani yule mtu tutachukua tutapiga kelele mtasahau. Sasa hiyo ni sisi wananchi sasa wenyewe tutakuwa wajinga kiasi gani? Hivi wewe mtu ameuliwa eti leo hii eti unasahau kwa sababu tu umeletewa maji? Ushaelewa? Yaani utakuwa ni mjinga, mjinga tena wa mwisho. Kwa sababu gani? Tanzania tatizo la maji sasa limekuwa miaka. Yaani in short Tanzania serikali yetu sio muongo. Hata kama ni propaganda au sio kweli, lakini serikali ya Tanzania hii haiko smart. Haiwezi kusolve matatizo, haiwezi hata siku moja, I'm telling you. Ushaelewa? Yaani Tanzania yetu ndugu yangu, Akili ya kusolve matatizo bado sana, kwa sababu serikali yetu haipo kwa ajili ya, yani wewe issue ya maji hivi, hebu niambie maisha, issue ya maji, unadhani issue ya maji imeanza lini? Si miaka na miaka ikogo pale, na itaendelea kwa hivyo hivyo kama tusipokomaa, yani tusipokomaa vijana, yani serikali yetu haina akili ya kusolve matatizo sahihi kwa watu, haina mfano mzuri hata
Mjukuu, naomba kuchangia mada moja. Umeongea vizuri ya?
Ndio.
Umeongea kuhusu
Pia kama mngeniruhusu nami ningependa kuchangia.
Dakika moja tu, msiongee sana huo. Dakika moja afu nakupisha ndugu yangu. Umeongea pointi nzuri kuhusu watu kupoa maji alafu kusahau matatizo yanaendelea, watu kutekwa, watu kuuawa, watu waliokuwa jela. Mimi nakupa mfano mmoja mdogo tu kutoka kwetu Kenya. Sisi Kenya tumelia na rais wetu ambaye yuko madarakani, watu pia wamekufa. Tumesema ati yeye ni rais wa term moja, one term, one term. Lakini angalia rais wetu kila akienda mahali watu wapo, si kwamba hamna watu. Juzi kulikuwa na Madaraka Day tarehe 12 mwezi wa 12, juzi tulio siku 4, siku 3 nafikiri ama siku 2, watu walikuwa stadium wamejaa pale. Lakini kaka, hawa watoto wa VCM unavyosema wanang'ang'ana, wanajifanya kama wanatetea serikali. Chanzo kikubwa bro ni umaskini. Hakuna vile maskini utamletea. Unajua Tanzania ukisema 200,000 ni hela nyingi sana.
Kweli kweli.
Ukimpa mtu 200,000 labda hajawahi kuwa na kazi, hiyo nimetaja mfano, labda mtu anapata 500,000 for example, hajawahi kuwa na kazi, amemaliza tu chuo kikuu, ana makaratasi yake amesoma, lakini hana kazi. Akiambiwa kila mwezi utapewa 200,000 na anaishi kwa babake na mamake, hawezi kuipinga CCM. Na tukiongea kuhusu wafanyakazi wa serikali, hakuna watu ambao wanaishi maisha mabovu Afrika ya Mashariki ambayo tunaijua mimi, yuko kwengine Afrika kwengine mimi sijai kwenda wala sikujui. Mimi nishakaa Bongo, nishakaa Kenya, najua vizuri nchi yetu inavyokaa, nchi zetu zote mbili, Kenya na Tanzania, mimi ninasema ni nchi zangu zote mbili, lakini kama kuna watu wanaishi maisha ya duni kabisa, alafu wanaogopa kupoteza kile kipato kidogo anachokipata, ni watu wanaofanya kazi kwenye serikali, ukianza na askari, uje kwa mwalimu, sijui uje kwa nani, ndo watu wanaishi maisha duni. Sasa mimi natokea Kenya, naweza kwambia askari wa Kenya wanaishi maisha ya chini sana. Sasa wewe jiulize, mfano tukisema tuje Bongo, hakuna tofauti, wote tunaishi maisha ya chini wote tu. Au UVCM umesema ni kwa sababu wanalinda unga wao. So ni ile tu mentality, watu wakiamua kubadilika bro, mjukuu, na wakiamua umaskini, wacha tuamue tu tuteseke miezi 6 mpaka mwaka, alafu sisi tukatae majukumu haya, basi Afrika inaweza kubadilika. Lakini sisi wenyewe tunasema one term, hatumtaki rais wetu kabisa, sisi hatumtaki. Tumevumilia, tunasema tungoja 2027, lakini mwaka 2 inaokuja ataiba, atatumia nguvu, kwa sababu hela yake si alikuwa akiwapatia, mkija mkijaza stadium, chukueni ile ile hela, alafu msiende kwenye mikutano yake. Binadamu hatuna roho hiyo bro, ni umaskini ndo unaturegesha nyuma sisi wa Afrika. Wale watu walikuwa kwenye mikutano ya CCM kabla mwezi wa 10 ufike, walikuwa wamepewa hela. Kama wangeamua sisi hatuendi, mama akasema kwenye jukwaa peke yake, mikutano mitano tu kwa mamake, mtu anaenda nyumbani kulala, anasema mimi kweli wamenikataa hawa. Lakini sasa nyinyi ndio mnamchangia, alafu tena nyinyi kesho mnataka kula kushoto kulia, haiwezekani. Wanadamu walipangiwa riski moja tu, ni uamue ulale njaa, lakini ujue ipiganie haki, kama vile watu walivyosimama Tanzania mwaka huu, wameng'ang'ana sana vijana, lakini tofauti na kujua kwamba unataka kula kwa serikali alafu tena utoke barabarani useme unataka kuipinga serikali, haiwezekani, haiwezekani. Ingekuwa mnakataa rushwa, hata sisi Wakenya ingekuwa tunakataa rushwa, mbona mambo angekuwa anafanyika rahisi tu. Umetupa hela, hatuji hata barabarani, ama hela yako pia hatuitaki. Ndo msisitizo mkubwa, naweza nikasema hatuchukui hela na hatuji huko. Basi mimi sina la kuchangia zaidi ya hilo, nafikiri ni kitu ambayo kila siku. Naam, naam.
Nimekwenda huko nakuta kuna vitu vya ajabu kabisa. Hii dunia inafika, yani mtu yuko live kabisa. Ese, haya bana. Lakini haya, nilikuwa nasema hivi, tulikofikia sasa hivi ni makusudi ya watawala.
Watawala wanajua tukiweza kufanya hizi familia wakaishi maisha ya kupata riziki, watajielimisha, watajitambua. Nielewe vizuri kwa makini sana. Wanatunyima vitu vya umuhimu ambavyo ni haki na wajibu kuvipata, wanavifanya kama vile ni bakshishi. Hivi nikikukumbusha swala la maji, toka mimi ni mdogo na kwenda shule ya msingi, ukisikia kwenye redio kipindi kile wabunge bungeni, swala la maji litakwenda kuwa historia, litakwenda kuwa historia. Hapo tatizo sio wao watawala, tatizo ni sisi wananchi, kwa kuchelewa kuelimika na kuelewa umuhimu wetu na uwajibu wetu katika hawa watawala juu yetu sisi. Na ndio maana viongozi waliotawala taifa hili, ukianza na Julius Kambarage Nyerere, aligundua kwamba hawa Watanzania hawawezi wakaenda kuwa hivi hivi, watabadilika. Na kama kuna kitu alikiwini Nyerere ni kuwa anang'ata huku anapulizia. Sasa tumejenga reli ya SGR Dar es Salaam tu Morogoro, tumetumia trilioni 16.8 na zimeongezeka nyingine zinafikia trilioni 19. Wakati Dar es Salaam tu Morogoro hapahitaji kuwa na uharaka wa usafiri wa gharama hizo, wakati wananchi wake hawana maji safi na salama, wananchi wake hawana huduma ya afya, wananchi wake hawana elimu bora, wana ujinga bora, wana ujinga bora.
Sasa
Unakwendaje kuharakisha hiyo reli?
umesikia mazingira?
Ngoja nimalizie, ngoja nimalizie.
Umesikia mazingira?
Naam.
Yani point hapa ambao Majesa alikuwa anasema kwamba hii issue ya maji ni kama ajenda imeletwa ili tusahau, yani kututoa kwenye mchezo. Sasa wewe unaonaje kwenye hilo swali, yani kwamba ni hata okay, yani kwamba maji yame hawa jamaa
Itawatoa kwenye mchezo huu wajinga wachache. Swala la maji wameshindwa kulitekeleza hawa miaka yote.
exactly
Kuyashangilia maji, kuyalalamikia maji wakati huu, wakati kila mwaka ikifika wakati wa kiangazi maji yanakosekana sehemu nyingi, licha ya kwamba katika 100% ya Tanzania wanaopata maji kwa misimu haizidi 25% ya nchi nzima ya Dar es Salaam. Mimi na ushahidi ninao. Kwa hiyo sisi maji yanayemfanya mpaka iondoe agenda yetu ya kudai misingi ya kihaki na hayo maji yatakuwepo ndani yake, huyo ni mjinga kama wajinga wengine, wala hutakiwi utafute digrii ya kumwona ni mjinga.
Kabisa kabisa.
Sasa hao wanaojifanya
Wamejaribu kuwatoa kwenye reli kwenye mambo ya wasanii, wameenda kwenye maji, yaani watafuta kila njia.
Kaka Mazingira, mi nilikuwa nasemaje? Hawa watu kuna kitu labda wamekitengeneza, kwa sababu unajua sisi tunafikiria mbele zaidi kutokana na haya mapropaganda yao. Huenda wameshatayarisha kabisa, wamejiandaa kwa namna moja au nyingine. Hii ishu ya maji wameshaboresha kwa namna moja au nyingine. Sasa hivi wameishusha au wamekatisha kusudi wasikie malalamiko ya wananchi, alafu pale wakaja wakaboresha sasa, wakatoa maji, wakasema okay, tatizo la maji sasa hivi si mmeona mmelalamika, sasa tumerekebisha, maji yanapatikana hapa, yanapatikana pale, yanapatikana hapa mikoa mbalimbali, si mmeona tunatimiza malalamiko yenu. Ndio hii nikopo nafikiria, kwa sababu mimi wa watu sasa hivi kila wanachokuja uoga na kifilta na kipembua, na ninasema kwa nini wamekuja hiki, kama hivyo masuala ya wasanii, kama hivyo masuala ya aina tofauti tofauti, kwa sababu hawa watu wamekuja kwa njia tofauti ya sisi kututoa kwenye reli, na sasa ndio hapa tumeona kama kuwaita wazee, mara kutuchanganya na watu wa dini, yani vitu tofauti. Ndio maana mimi mwenyewe nilipokaa nikafikiria nikasema, hii swala la maji huenda wameshaboresha kwa namna moja au nyingine ili kuwatuliza wananchi, lakini sasa hivi wameweka ile kama kitu ambacho ndo taharuki, wananchi waanze kulalamika, alafu in 2 weeks maybe kabla hata ile maandamano, alafu wakasema si mmeona sasa hivi maji yanapatikana kwa wingi, tunasikiliza vilio vya wananchi kwa namna moja au nyingine. Hiyo mimi maoni yangu tu, yani ndo nimeshare na nyinyi, lakini ndo hivyo hayo mafikiri yani.
Ukiangalia kwa ukubwa wake wote, Temeke na Ilala, ukiacha hapa Kariakoo na Bungoni Bungoni hapa na pale Buguruni Buguruni, kuanzia pale Mnyamani kwenda huko mpaka unafika Majoe mpaka Chanika, wanategemea maji ya kuchimba visima. Wamechimba wananchi wenyewe visima vyao. Hiyo Temeke asilimia yote wanategemea maji yao ya kuchimba visima vyao, hakuna maji ya DAWASCO. Kwa hiyo maji hawajawahi kuyakamilisha hawa toka dunia hii ya Tanzania imeanza kuumbwa, hawajawahi kukamilisha maji. Hilo niliseme ukweli tu. Kwa hiyo swala la maji, hata kama ni propaganda yao, hii imekuja vibaya.
Sasa umesikia?
Na uzuri wa sasa hivi, mimi ninachojisifia zaidi, Watanzania wameamshwa na nyinyi vijana, ile heka heka, mmewatoa watu usingizini, mmewatoa watu kwenye ulofa na ushenzi, mmewafanya watu wamekuwa wachangamfu, wanagundua kumbe walikuwa wanapigwa mavibao ya uso.
Asante, asante mzee.
Hata sasa hivi ukipita kwa mtaani hutaabiki kuelimisha, unasema jambo kidogo tu, bwana huyu mtu anaondoke bwana, yani wala hutaabiki. Kitu ambacho mmekifanya nyinyi, mmewapiga watu vibao vya macho, wamezinduka usingizini.
Asante sana mzee, asante.
Nyinyi hebu sasa hivi kwenye dadala ukipanda ukaongea tu jamani, tunatoka tarehe fulani, watu wote wanakushangilia kimoyomoyo. Wengine akitokea mtu akaongea upumbavu wake anashambuliwa na gari zima.
Asante, asante. Ndio kitu ambacho tunakitaka hicho. Na tuna
Ndio maana mimi nasema hivi, mimi nasema hivi, ndugu zanguni, nyinyi mmeshinda. Kuna kitu hamkioni kwa sababu ile fikra yenu, lakini mbaya zaidi mnatamani kuwa damu ya wenzenu imepotea kwa samani, na muje mwafanyie kumbukizi ya historia yake. Sasa hicho ndo ambacho mimi sikioni kama ni kibaya, endelee nacho hivyo hivyo, lakini nachotaka kuwaambia wanangu, vijana wangu, kaka zangu, hii vita tumeshinda, tunasubiri tukabidhiwe kikombe chetu tu.
kweli. Yaani umesikia mzee? Mzee mazingira unajua umenikosha na nimependa sana upeo wako.
Nakusikia
Unajua nikwambie kitu. Kwanza umeongea kitu kizuri sana. Mfano watu kitu ambacho hawakijui, CCM hawatakuja kuleta maendeleo kwa watu. Unajua kwa sababu gani? Yaani umaskini wa wananchi ndio silaha yao kubwa sana ya kuendelea kwa madarakani. I don't know people kama kitu kama hicho kitu hawakijui. Na mzee umekiongea hapo. Kwa sababu gani? Watanzania wengi wanaingizwa kwenye mikumbo kwa sababu ya umaskini. Umeshasoma? We angalia hata hii kwenye ishu ya haki, angalia. Yaani maskini akishaambiwa oya kuna 10,000 hapa, twende sehemu fulani, ushamchukua. Umeelewa sijui? Kwa hiyo CCM kuleta maendeleo kwenye nchi yetu itakuwa ni kazi sana, kwa sababu ndo silaha yao kubwa. Na nature ya Mwafrika ni mbinafsi. Ili aonekane yeye ana hela, lazima kuna watu wawepo kumsifia. Ushanisoma kwamba wewe una hela, hawezi akakubali wote muwe sawa, kwa sababu
mjukuu, mjukuu, mjukuu wangu,
ndio ndio
naomba tu nimalizie kusema hivi,
ndio
naomba nimalizie kusema hivi. Haya ni makusudi yao hawa manyang'au, haya manyang'anyi. Na bahati nzuri sana Mungu anawaangaza, Mungu ameamua kuwadhalilisha. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Na mbaya zaidi niwaambie tu ukweli, tulikuwa tumekwama kama taifa, hata taasisi zetu za kidini hizi Zilikuwa na zenyewe nazo zimekwama, zinahubiri tutoe sadaka bila kujua tunapata wapi hela za sadaka.
ndio ndio.
Sasa tilipu hii kidogo, taasisi zetu za kidini nazo zimeona jamani, huyu ng'ombe tunamkamuaje wakati hali majani yakashiba? Na wenyewe nao wameungana na wavuja jasho na wavuja damu, wameungana na sisi, wanapiga sauti za kwenda mbele kuhakikisha tunafikia mwafaka ulio sahihi wa kutafuta haki ya kweli. Niwaambie tu wanangu, wajukuu zangu, rafiki zangu, iko hivi, iko hivi. Ukiangalia miradi inayotengenezwa katika taifa letu ni ya barabara, ni ya mareli, lakini nenda kwenye uhalisia. Watanzania tunahitaji barabara, lakini tunahitaji zaidi ajira ili tuweze kuendesha maisha yetu katika ubora unaostahili. Hata hizo treni tutapanda tukiwa na hela, hata ndege tutapanda tukiwa tuna hela, lakini wanatumia gharama kubwa kujenga barabara ya mwendokasi, wakati wananchi hata hiyo nauli ya mwendokasi hawana. Hizo ni fikra za kumfanya Mtanzania aendelee kuwa omba omba na awe mlevi wa fikra, ili wao wapite hapo katikati watusue. Ifike wakati ufurahie rais anatoa goli la mkono, goli la mama, eti mimi nashangilia kwa sababu talopewa ni mchezaji wa Yanga. Hivyo sisi bwana, unajua sasa hichi kitu ninachokuambia wanangu, jamaa zangu hapa, kwamba hichi kitu sasa kimekuja kuibuliwa na nyinyi wakina Master J na Majesty, mmekuja kukifanya watu wamegundua kumbe ile goli la mkono ni hela zetu.
Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z. Yeah.
Sawa. Sasa kwa sababu hiyo, kwa nia hiyo, hii ngoma hailali tena. Hailali kwa sababu gani? Hailali kwa sababu gani? Utawala wowote wa taifa ni lazima uungwe mkono na asilimia ya wananchi kwa ukubwa wake. Ukiona kuna watu, kwa mfano hata mkutano wa wazee aliokuwa anahutubia pale, kama mnakumbuka vizuri, kuna mama mmoja alikuwa amekaa kiti cha mbele kabisa. Alivyoongea kauli rais, yule mama alikuwa anaumia, kama mliona kidogo, alikuwa anaumia ndani ya nafsi, anatingisha kichwa hivi, anaangalia maneno yanayotamkwa na uhalisia ulivyokuwa, anaona hapana. Yule mama alikuwa mweusi hivi mnene, kama mliona vizuri ile video. Haya, nenda kwenye ile kamati ya amani ambayo tunajua ni kamati ya serikali, ni kamati ya CCM, kutokana na wale watu waliokuwa mule. Kumetokea kauli kinzani mule mule kwenye kamati. Kuna shehe mmoja anasema kutokana na huu uchaguzi ulivyokwenda kwenda, hatukutegemea rais kama angewateua familia yake kushika nafasi za uwaziri. Amesema shehe, na akatokea mchungaji mmoja naye akarudia kauli hiyo hiyo. Lakini kuna yule mama ambaye ni mama wa kiheshima, amejitanda kwa hadhi, ameongea vitu ambavyo usingetegemea vikaongelewa na mama kama yule kwa nyakati hizi, kwamba hatuwezi kufunika kidonda kwa dawa wakati kina usaha. Sijui mnanipata vijana?
Nakupata mzee, nakupata.
Kwa hiyo ukishaona hivyo, hii ngoma imeiva, hii ngoma imeiva, hii ngoma imeiva.
Tupo naye mzee wetu, tupo naye, tupo naye.
Mama kama yule anaongea mbele ya ma TV ya ITV, haya ma TV manoko manoko, ma TBC, kwamba jamani, hii haiwezekani. Tukitaka hiyo tume ifanye kazi, tutafute kuchokonoa usaha, kidonda kitoe damu. Maana yake ni nini? Mama ameongea fasihi, mama ameongea kwa hekima, na ameongea akiwa na uchungu, anakiri, mimi nimezika watoto wangu wawili, ingalau hawajafa kwa mabomu. Najua uchungu ulivyo, najua kufiwa kunavyouma. Mimi mwanangu amekufa na malazi. Can you imagine mwanangu nilikuwa naongea naye jioni, leo napigiwa simu amepigwa sasa amekufa. Najisikiaje mimi? Ala, yule mama wa watu, mtu mzima mweusi, yule mzee, mmemuona anachokisema yule mama bila hofu. Hajali wangapi wametekwa, hajali yeye uwezo wake ni unaweza kuvumilia mateso, hajali. Ase nyinyi. Sasa hao wote ni wakati gani wametokea? Wametokea wakati wa hao jamaa wanaitwa Jay-Z kutoka barabarani na kusema haiwezekani, tunataka nchi yetu.
Sasa hao wote ndio wamechipukia hapo, wameamkia hapo. Kumbe hawa watoto wetu kudai haki zao imekuwa ni shida, na wakina mama na wakina baba na taasisi za kidini nazo zinakemea. Sasa anaona hii vita mmeshindwa, ni mfu, ni mfu, amekufa.
Msikia mzee, mzee mimi sikufichi, mzee wanikosha sana wallahi nakwambia. Yaani mzee leo umenipa nguvu sana kwa sababu gani? Unajua
Mimi natembea mtaani, mimi natembea kwenye vijiwe, napanda madaladala, na ninapopanda kwenye madaladala, licha ya kwamba ukiongea kuna wengine bwana wewe jiangalia, ambia mimi wa kujiangalia hakuna, kwa sababu nimeshazaliwa, nimeshaishi, nasubiria kifo. Kuliko nikafe na ukimwi, kuliko nikafe gesi nimefumaniwa. Kwani nisife kwa kusema hata haya maneno tu ya kuisemea haki? Kwani kuisemea haki natakiwa nitafute msikiti au kanisa?
Mzee una nondo wewe, una nondo mzee.
Kwani kuisemea haki natakiwa nitafute nini? Mimi kwa umri wangu niokuwa nao, alafu naanza kuwazea wanangu. Je, yule aliyokufa ndani kwake ameukiwa na ukuta, mtoto wake akawaacha akalelewa na watu baki, alipenda? Na mimi nawafikiria watoto wa nini wakati sijawaumba mimi? Wangapi wanakojoa hizo shahawa na hawapati watoto?
Kauli moja ambayo nakumbuka babangu ambaye bado yuko hai aliniambia, mwanangu.
Kwa hiyo msimamo wa watoto ni zawadi ya Mungu, watalelewa, watakuwa kwa mpango wa Mungu. Mimi natakiwa hawa waliokufa kacha watoto wao wako tumboni mwa mama zao, wamezaliwa tu bila kuona baba zao, walipenda, walipenda. Mimi nawaambia ukweli, nawaambia ndugu zangu ni ukweli. Hali za umasikini zinaongezeka kwa sababu ya ulazima na matakwa ya wao watawala. Wanafahamu wakiwapa kazi mkapata mishahara, mtakwenda kuzilea familia zenu kwenye maadili. Hivi na maisha magumu, wazazi wanatafuta shule za Diamond Jubilee, za kule wanaita Olympio, kuwapeleka watoto wao wakapata elimu bora. Can you imagine leo hii huyu Majesty, dada yangu Majesty huyu, mfanye awe ni mwalimu wa shule ya msingi, mwanae hasomi shule anayofundisha yeye ya serikali. Hivi ina make sense? Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi,
Amna imeki.
lakini mwanangu hasomi shule ninayofundisha mimi, nampeleka shule nyingine huko, nalipa na gharama za hela. Wakati ingekuwa ni rahisi tu. Mimi nimesoma shule za msingi za serikali, nilikuwa tunasoma na watoto wa walimu na watoto wa viongozi na watoto wa mameneja wa mashamba ya chai. Watoto wao tunasoma nao shule hizo za msingi, tunabeba nao vidumu vya maji enzi hizo, kwa sababu elimu ilikuwa imebalance. Leo hii mwalimu wa shule ya msingi ya serikali mwanaye anampeleka shule Moshi Same huko, analipa gharama kubwa, anacheza michezo, anapika mpaka vitumbua shule anauza ili amlipie mwanaye ada kule, kwa sababu hapa hakuna elimu bure, kuna ujinga bure. Sasa mimi nawamalizia tu nikapata kupumzisha kidogo. Nataka niwamalizie, bado mpo kwenye line nzuri, mko kwenye upande wa adui, uwanja wenu huku nyuma umebaki salama. Chachu ya ndugu zetu waliopoteza maisha isitufanye tulie tupoteze nguvu, ituvute hapa juu, itupe kiu kubwa kama aliyokuwa nayo dada yangu Majesty ya kushinda kwenye TikTok, ya kushinda Club House, ya kuchokonoa mambo. Sasa hivi nimeingia kwenye mtandao, nimesikia Heche amekamatwa usiku huu wa leo. Heche amekamatwa. Hatuwezi kuvumilia haya yanayoendelea kwa hofu ya mwili wangu na nyama. Ndiyo nikasemaje, na nasema sasa, ndugu zanguni, tutafute kodi. Tutaongea hapa, tuwe na kodi yetu, ili tunapoamua kufanya jambo tuamtize physically. Hilo jambo lazima tulifanye hivyo, no way out. Tutaongea humu, watakuja ndugu zetu wenye jazba, watakuja wenye, lakini mwisho wa siku akishazima simu yake, jazba imepotea, kwa sababu tunafundishwa sisi uhalisia wa mtu unapomuona anapokuwa anaongea na wewe, unagundua ukimwona kwenye macho unajua huyu anadanganya, unaongea ukweli. Huo ndio ukweli tu. Ukimwona mtu physically unajua kabisa hapa, kakaangu Lichi huyu ananiongopea tu, huyu zuga huyu zuga tu, anataka nimpe shilingi 10,000 maisha yaende, unajua tu. Lakini kuongea kwenye simu hivi, tunaongea kwenye makabu house humo, mimi najua kuna watu tumekaa nao vikao, tumekubaliana twendeni tupeleke maombi yetu kwa mkuu wa mkoa, katiba mpya. Tumefika kwa mkuu wa mkoa, wengine wameingia kwenye magazeti, tunajikuta tuko watano.
Na utengano ni udhaifu. Hata tulipokuwa tunakwenda mahakamani kule kwenye makesi ya kina Lissu kipindi kile, makesi ya Mbowe kipindi kile, mnakwenda mahakamani, akitokea askari wakati mwingine anapita njia tu huku anakimbizana wengine, mnamshawishi askari akamate waliobaki, pawa imepungua. Hebu simameni vile vile watu 100 wawakamate wote wawapeleke pale Central, wakae na watu 100 mule Central, wengine tukose pumzi tuzimie. Dunia inajua wamekamata watu 100 wameenda mahakamani. Yule kijana amepigwa magongo, amepigwa marungu pale mahakamani, si mmemwona vijisi hapo anapambana, anajua mimi hawa siwaweza, kila anapambana. Ingekuwa kuna nguvu ya watu wanne zaidi ya yule mmoja wakawa watano pale, kingetokea kitu gani pale? Basi nikwambie tu kakaangu Richard, kakaangu Rich, hawa jamani ni wepesi kama mabua, ni wepesi kama mabua tu. Ukipatikana mtu mwenye kuweza, ukiweza kuhema ndani ya dakika 7 tu, ukihema tu ndani ya dakika 7 ukatamba nao wawili watatu, wanakaa chini, hawana lolote hawa, hawana lolote.
Nakusikia kaka, nakusikia, nakusikia. Unajua mi nataka kuchangia kitu kimoja. Unaona sisi kule Kenya tumekuwa kwenye vita kama hivi kwa miaka mingi, kutoka 2007, 2010 na ngapi mpaka juzi 2022. Kuna kitu inaitwa boycott. Boycott ni kwamba mmeboycott wasanii, which is very good for you, lakini kuna bidhaa ambazo si za muhimu, mweza mkaziboycott, nchi ikazidi kwenda chini kiuchumi, mkasema hakuna kunywa soda, mkasema hakuna kunywa maziwa, kwa sababu sio vitu vya muhimu, ni vitu vya muda mwezi mmoja, mnaweza mkastahimili, umeona. Lakini kama ni ugali mtanunua, haina shida. Kuna vitu ambavyo havina faida yote. Hatuendi klabu, hatuendi yani, mkipiga mwendo huu mwezi mzima kama mlivyowasimamia wasanii hao, mwezi mmoja tu.
Kwani kaka Lichi, kwani kuna kitu kinaenda sasa hivi? Mihindi ya kuchoma inabaki kaka Lichi, mihindi ya kuchoma inabaki, watu wanamwaga.
Sasa kuna vitu mkiamua msimamo kinoma noma, ni kama mlivyowakomalia wasanii e.
Mihogo ya kukaanga inabaki, watu hela, watu nasikia kakangu, watu hela, watu hela hatuna kaka, ukweli. Yaani hii ngoma imetulia pazuri, na ndio tunasema hivi, hatuwezi kuvuna mpaka tuoze. Upande mahindi yaoze ndo uvune. Kwa hiyo hii ngoma inakwenda vizuri, muda sio mrefu watakopa mishahara ya wafanyakazi wao. Wewe subiri tu, siku 3 zinakuja hizi, kwa sababu sasa hivi watu hata vocha kwenye simu hatuweki, vocha kwenye simu hatuweki. Sasa hivi miamala hatufanyi, hela hakuna, hela hakuna. Kwa hiyo hii ngoma kaka Rich inakwenda vizuri. Ndio maana mimi nasema hivi, cha kufanya sasa hapa, hebu simaliza utamu. Nadhani Madam Majesty, Madam
Yes.
amepitiwa na usingizi eh?
No, no, nipo hapa.
Nilikuwa naomba sasa, hebu tuendelee kuwasiliana itakavyojitahidi, itakavyowezekana, tuendelee kuwasiliana mama yangu mzazi, tutafika pazuri tu.
Yes.
Hili jambo linatakiwa liende likakamilike haraka iwezekanavyo, ifike wakati hali hii iende ikaishe moja kwa moja, watu wapate hitaji la taifa lao, na hii itakuwa ni historia nzuri, hata kama sisi wengine tutatangulia mbele ya ardhi, lakini tutakumbukwa kwa wino wa ushindi hapo baadaye. Mi mama yangu nikupongezeni sana, nikupongezeni sana, nikupongezeni sana. Hii sadaka mnayoitoa ni sadaka, tena sadaka iliyo njema kabisa, ni sadaka iliyo njema kabisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nikamalizia ka usingizi, kesho nikamwage zege. Mungu awabariki sana.
Asante, asante sana, asante.
Usiku mwema kaka mkubwa, usiku mwema sana, unakuwa unatupitia pitia.
Asante. Ya yupo huyu, yupo huyu ndugu yetu mazingira, yupo anakuwepo mara kwa mara.
Ah, sawa sawa.